Bwana, mtanange umetamatika hapa Benjamin Mkapa. Niko na kocha hapa wa Under 20. Yeye ametazama mbungi hapa, tuambie ameona nini zaidi, lakini anaiona nafasi ya Tanzania ku qualify katika lile grupu ambao tuko wa Tanzania. Kwema?
Ah, kwema, nashukuru Mungu mpaka sasa.
Mambo yanaenda vipi lakini?
Fresh tu. Ah, tunashukuru Mungu tunaendelea kupambana.
Mchezo umeuona?
E, mchezo nimeuona kweli.
Vipi, ilikuwaje dakika 90 kwako?
Ah, mchezo ulikuwa mzuri, tulikuwa vizuri kwenye first half na kama tungekuwa makini vizuri katika final third yetu, basi na imani ule mchezo tulikuwa tunaumaliza katika first half. Lakini Kongo kipindi cha kwanza walivyokuja tofauti na walivyokuja kipindi cha pili. Kipindi cha kwanza walikuja wametuheshimu sana. Kwa hiyo tulikuwa tuna nafasi ya kupata nafasi za kufunga kipindi cha kwanza. Lakini kipindi cha pili wamekuja baada ya kuona sasa wana uwezo wa kuja wakaamua kufunguka. Lakini sisi kipindi cha pili na sisi tulikuwa tunatengeneza nafasi za kwenda, lakini tofauti na kipindi cha kwanza. Unajua mechi kama hizi ngumu, unapopata nafasi ya kupata goli basi hakikisha unaifanyia kazi, kwa sababu usitegemee kama nafasi ambazo unapata kipindi cha kwanza zitatokezea kipindi cha pili. Kwa ndio ilivyokuwa kwa timu yetu ya taifa. Tumepata nafasi nyingi kipindi cha kwanza, tumeshindwa kuzitumia, lakini kipindi cha pili hatukupata nafasi nyingi kama kipindi cha kwanza. Lakini kipindi cha pili Kongo alikuja akabadilika, ndio ukaona wameamua mchezo.
Unaiona nafasi ya Tanzania kuqualify?
Nafasi naiona kwa sababu tuna michezo miwili, tuna mchezo mmoja nyumbani, tuna mchezo mmoja ugenini, na timu yetu Taifa Stars kwamba ina uwezo pia wa kushinda mechi ugenini. Kwa hiyo mimi na imani watulize akili. Mchezo wa Kongo umeisha. Sasa hivi tuiandae timu kwa ajili ya michezo miwili iliyobaki. Imani yangu kubwa kwamba vijana wetu wanaweza wakafanya vizuri michezo miwili iliyobaki, tukaqualify tukaenda kwenye mashindano ya AFCON.
Tufanye nini, sehemu gani ya kikosi ili kwenda kucheza hizo game zilizobaki na naweza kusema kushinda?
Kitu kikubwa kwenye timu yetu mimi naona final third. Final third kidogo tunatengeneza nafasi nzuri. Tunatoka vizuri nyuma, katikati vizuri, lakini umaliziaji bado hatujakaa sawa. Kwa hiyo mwalimu na imani ameona, benchi la ufundi nadhani limeona. Mimi na imani mechi hii itakuwa ni funzo kwa mechi mbili ambazo zilizobaki kuweza kufanikisha hilo, kwa sababu yote kwa yote unaweza ukacheza vizuri sana dakika 90 lakini bila kufunga goli huwezi kupata matokeo. Kwa hiyo tuwe vizuri katika hiyo final third. Mimi na imani tutapata matokeo.
Bila shaka unamfuatilia mchezaji Mwalimu kwa dakika ambazo amepewa na kucheza, na tunavyomtambua Mwalimu mpaka sasa ni top scorer wa magoli katika ligi kuu. Nafasi ilikuwa inamtosha leo, dakika zilimtosha?
Unajua hizi mechi za international, unajua hizi mechi kubwa sana. Alafu mwalimu na imani ndo kwanza ameanza kuingia na hisi ndo kwanza mechi yake ya kwanza ya kuwa kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo kupewa kwa dakika zile sio kama zichosi, ni dakika sahihi kwake. Japokuwa ameingia timu iko kwenye pressure ya kutafuta goli, alafu ameingia wakati Kongo nao pia washaanza kufunguka, lakini mdogo mdogo wachezaji wadogo kama hao ndo nafasi kidogo kidogo wanapewa, lakini end of the day mwisho wanaaminiwa na kufanya vizuri, kwa sababu wote unaona kama kina Mzize wa kwanza tu moja kwa moja wakiwa wanaanza, wameanza kidogo kidogo, wamepiki mpaka wameanza kuamini. Ukaona yeye ni mwanzo mzuri ambao wameanza. Mimi na imani baada akipata mechi mbili tatu anaweza kuja kuanza baadaye, lakini sio kwa sasa.
Tanzania imecheza mpira mwingi sana kule Kongo, tofauti na hapa imecheza mpira mwingi, lakini dakika za jioni imefanya makosa na kuruhusu mabao mawili. Hii inaashiria nini? Au ni kwamba uoga wa kukutana na Kongo mara kwa mara katika dimba la Mkapa?
Maana sio uoga. Unajua kilichotuhukumu leo ni quality ya wachezaji wa Kongo tofauti na wachezaji wetu. Hata magoli walitofunga ni kwa sababu unahisi sasa kuna kitu hawanacho wachezaji wetu kidogo hawana. Lakini sio kwamba wametuzidi kwenye hii mechi, hapana. Sometimes quality inaamua matokeo, ndio kilichoamua matokeo ya leo.
Okay.
Pamoja na hivyo, wewe unafundisha timu ya Under 20 na mmefanikiwa kufuzu kwenda hatua inayofuata kwenye michuano ya vijana. Kwanza nikupongeze kwa hilo, lakini pia utuambie pengine vijana kuja kutazama mchezo huu ni kitu gani ambacho wanaweza wakaongezewa baada ya kutazama mchezo wa timu ya wakubwa?
Kitu kimoja mimi nilichowaambia baada ya mechi kuisha, nimwambia tulikuwa nyumbani, tumepoteza mechi na Kongo. Kumbukeni Ijumaa tuna mchezo na Uganda, pia tutakuwa nyumbani. Ni mechi muhimu, ni mechi ya semi final, ni mechi ambayo tukishinda tuna qualify moja kwa moja AFCON. Kwa hiyo hili ni somo kwao ambalo wao wanatakiwa waingie kalini kwamba kwenye football ya sasa hivi popote unaweza ukafungwa, inategemea umejiandaa vipi. Kwa hiyo tumelichukua somo na wao wamelichukua somo na vizuri wameona wenyewe kwa macho yao. Tuna siku mbili za kujiandaa kwenye mechi ya Uganda. Tuna imani kupitia somo hili na approach ambayo tutatengeneza na bench pamoja na bench la ufundi tunaweza tukapata matokeo siku ya Ijumaa.
Kocha, siri ni nini? Unashinda mabao mengi sana katika ligi.
Asiri unajua, ukiweza kuiandaa timu vizuri na ukafanya selection vizuri ya wachezaji na ukiwa unawaona wapinzani wako jinsi wanavyocheza, kwa sababu football ya sasa hivi lazima ucheze kutokana na mpinzani anavyocheza. Kwa hiyo ukimjua mpinzani wako yukoje, ana mapungufu wapi, ana uzuri wapi, Na una quality ya wachezaji ambao unajua wanaweza kufanya hicho kitu, unaweza kupata hizo nafasi za kufunga. Kitu kubwa sisi tunachokifanya kwa wachezaji wetu ni kuhakikisha kila nafasi ambayo wanaipata wanaweza kufunga.
Mashaka vipi, alikuwa majeruhi, anaendeleaje?
Anaendelea vizuri mpaka sasa, tunashukuru Mungu. Tuna imani Mungu akipenda na uzima anaweza akatumika kwa mechi ya Ijumaa. Tunasubiri ripoti ya daktari. Ripoti ya daktari ndio tutafanya kwamba tutumtumie mechi ya Ijumaa ama tusimtumie. Lakini hata tukimkosa Mashaka, hii ni timu ya taifa. Kila mchezaji ana uwezo. Wana uwezo waliobaki wana uwezo wa kucheza. Hata ukiangalia mechi ambayo Mashaka ameumia ametoka tukiwa tunaongoza goli moja. Lakini mechi imeishaje? Imeisha kwa 3-0. Kwa hiyo wachezaji wote waliokuwepo wana uwezo wa kucheza na wana uwezo wa kuipandisha timu matokeo.
Okay, sawa. Shukrani sana.
Asante sana.